Ya mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, asubuhi ya leo tarehe 7 mwezi wa 10 2023, studio za Cleo24 TV zinazidi kupata wageni. Si unajua wageni ni baraka. Hapa tunaye Timba TZ, ni mwandishi wa habari pia ni blogger naye kama mimi ilivyo.
Ndio.
Sasa ameweza kutembelea ofisi za Cleo24 TV. Tujue labda ana jipya lipi, atajitambulisha moja kwa moja. Twende kwenye mada asubuhi ya leo. Karibu sana Timba.
Nashukuru sana Cleophas, nashukuru sana.
Yeah.
Nimefika studio za Cleo24 TV hapa wilayani Tarime. Nimefurahi kuona jinsi ulivyofanya kazi nzuri ya kuwekeza hapa mjini Tarime, na Mwenyezi Mungu akuongoze ufike mbali, maana we ni kaka yetu, kwa umetupa njia kwamba ulipopitia na sisi tunajifunza, tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako kwa kile ulichothubutu mpaka leo. Tulikuwa tunaona tu mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza wanafanya hivi, Arusha.
Yeah. Na jiji la Arusha.
We ni shahidi pia sababu ni mwandishi lakini kwa ulichofanya hapa ni mapinduzi makubwa sana katika online, kwa sababu hata hawa wadau wetu hawaamini katika masuala ya online TV, ni ngumu sana.
Yeah.
Sasa unavyozidi kuwekeza ndo unavyozidi kuaminiwa, na tunavyoona hadi umefikia hapa. Shukrani sana.
Ni kitu gani kimekusukuma hasa, kwa sababu umepanga safari kutoka Butiama kuja mpaka hapa Tarime, ni kipi labda kimekuvutia mpaka unaamua kuja kutembelea ofisi za Cleo24 TV?
Na ndio kwa sababu zamani nilikuwa nakuja kikazi na nilikuwa nakuja wadau wameniita hapa Tarime, kwa sababu so na nyinyi nilikuwa wenyeji wangu, mnanipokea mnanielekeza kwamba ni hivi na hivi na hivi, lakini kwa leo nikasema hapana, ngoja nikuone brother, nijifunze pia kupitia kwako.
Yeah. Yeah.
Umeona kwamba umefanya nini na mimi niige, nende nikajifunze umefanya nini na mimi unifundishe kwamba hiki na hiki kinatakiwa kisimame hiki na hiki, ili twende sawa pia, kwa sababu wewe ukifanikiwa mimi pia nimefanikiwa, najifunza kutoka kwako na wewe utajifunza kutoka kwangu, japo nimekuta kwenye game muda mrefu.
Yeah.
Pia ndio hivyo mambo ya kufundishana katika kazi.
Na ni kikubwa ni swala zima la ushirikiano.
Na
Unajua mara nyingi wanasema kwamba sisi waandishi hatushirikiani, lakini tukishashirikiana hakuna kitakachoshindikana.
ndio.
Kwa sababu kikubwa nitakupa uzoefu, utanipa uzoefu, labda mara nyingine utakuwa na mdau wako, utamleta hapa studio, mtaweza kuongea mawili matatu. Na pia mimi lengo langu kubwa la kuanzisha hii studio sio kwamba nataka niendeshe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Fursa zipo. We kama mwandishi wa habari, kama una mdau wako, una kipindi chako, una mada zako, unataka kuwa sehemu sahihi au kuwa sehemu salama kwa ajili ya kufanya kipindi chako, unaweza unakaribishwa. Mimi sina hiana, fursa ziko, uwanja uko wazi, ni wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Hata kama una wadau kila siku ratiba zipo, kwa sababu unakuta mara nyingi studio hatukai sana, kwa sababu hapa studio inakuwepo pale tunapopata wadau.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kama una wadau kutoka Butiama, Musoma, Serengeti, karibu sana, fursa zipo na mlango uko wazi.
Sawa sawa. Sawa, shukrani sana.
Yeah.
Shukrani sana, shukrani sana. Na amini tutakupa ushirikiano, na mimi ni miongoni mwao ambao watu ambao nadhani uliniambia kitu toka zamani na natamani nione mafanikio zaidi. Kwa ushirikiano ndio huo, kupatia wadau au kuja na sisi kujifunza kupitia wadau wetu humu ndani.
Yeah. Yeah.
Na pia sana sana ni support ndio inayohitajika.
Ndio kikubwa zaidi.
Support ndio inayohitajika ili
Na pia kikubwa ni kuzidi kuwaomba wadau mbalimbali watembelee ofisi za Cleo24 TV, wataalamu masuala ya afya, tuelimishe jamii, viongozi wa siasa, viongozi wa dini, kwa sababu hii tumeiweka kwa ajili ya kuhakikisha jamii inapata elimu kupitia ofisi au studio za Cleo24 TV.
yes.
Pia na wewe uko Butiama, huko tunajua huko kwa baba wa taifa, muasisi wa hili taifa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine pia unaweza ukawa na wadau ambao labda wanataka kuijua Butiama au ijue Butiama yetu, wanakuja hapa, tunakuwa na mada mbalimbali.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kikubwa ni kuhakikisha jamii inaweza kupata elimu. Na vipi huko Butiama pakoje?
Sahihi. Butiama pametulia, pako vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru pia viongozi wetu wa kiserikali na wananchi pia wa Butiama. Kama unavyojua, unajua kitu ambacho bado watu hawajafahamu, mkoa wa Mara umegawanyika katika ni makabila ya aina mengi sana, lakini sasa uko katika sehemu kuu tatu.
Yeah.
Kuna upande wa hawa Wakuria, Wazanaki, Waikizu, Waisenye wanatumia jina la Mura. Umeona?
Ukija kwa hawa Wakwaya Wajita wanatumia yego.
Mm.
Ukija kwa hawa wengine Wajaruo wanatumia omera.
Wajaluo. Omela.
Sasa hiyo makabila mengi yote hayo yamesababisha, na Butiama nadhani inaongoza kwa makabila. Butiama ina makabila mengi tu. Hapo tu Butiama Center kuna vikabila kama vinne, kwa sababu Nyakanga kuna kabila lake, Wakiroba.
Mm. Mm.
Ukija kata Bukabwa kuna Wakabwa, Butiama kuna Wazanaki.
Mm. Mm.
Umeona eh? Ukija huku upande wa Kegata kuna Wakuria. Sasa hali ya vile hadi kuungana makabila tofauti tofauti kuungana kuongea lugha moja na kuwa wamoja na kuwa na amani na upendo, kila kitu, mambo yakaenda sawa na maendeleo yakaenda sawa, ni kwa sababu ya
Mm. Lakini kikubwa tunachosisitiza sisi ni umoja. Swala la ukabila, baba wa taifa alishatoa maswala ya ukabila. Kwa hiyo sasa hivi wote ni wamoja, ni Watanzania.
hadi kuongea. Yes.
Ya, na ndio maana mimi mfano kama ninavyokuambia mimi natokea Bukoba, lakini sasa hivi nipo Tarime. Niko kwa Wakuria lakini nakaa kama niko nyumbani. Ndio maana unaona bado tunaendelea kuwekeza, tunafanyaje? Ni kwa sababu Tanzania ni moja, tuna masuala ya ukabila. Kikubwa ni kuendelea kushirikiana, tunachohitaji ni maendeleo. Masuala ya ukabila sidhani kama yanapata nafasi yake.
Yes, ndo nachotaka kusema.
Yeah.
Kama mgawanyiko wa makabila ulikuwa mengi, lakini pamekuwa na maendeleo, wanaongea lugha moja.
Mm. Yeah. Ni jambo la kushukuru.
Jambo la kushukuru, na Butiama sasa hivi inazidi kufanya vizuri na inapiga hatua, sio kama hapo awali.
Mm.
Mungu anasaidia na kama unavyoona sasa tunazidi kujitahidi.
Okay, tumeona leo umetembelea studio za Cleo24 TV tukiwa tunaelekea mwisho. Unamwambia nini labda waandishi wa habari wa mkoa wa Mara, Tanzania kwa ujumla, wewe kama Timba TZ?
Yes, napenda sana kukushukuru kwanza, namba moja ni kushukuru sana na kushukuru sana na kushukuru sana. Namba mbili ni kwa ajili ya waandishi wa habari katika fani ya uandishi na yes, na utangazaji, uandishi na utangazaji. Tuwe kitu kimoja katika kusapotiana, ndio jambo la msingi. Alafu unajua unapofanya kitu kelele ni nyingi.
Mm.
Kelele ni nyingi sana, na wewe ni mwanadamu. Unapopitia magumu, nataka nikupe somo kidogo. Yaani Mungu anainua watu kupitia vitu vinyonge. Sijui unanielewa.
Nakuelewa. Ni kama vile unavyotaka kuzungumza kwamba pale unapokuwa na changamoto, sasa ile changamoto unaibadilisha inakuwa fursa.
Kwa sana. Ndio.
Yeah. Kwa sababu mfano mimi kama ninavyo tena, labda tulikuwa tunataka kumalizia kama ulivyonieleza, mimi niliona hii changamoto ya masuala ya media kwa masuala ya studio, nikaona kwamba kwa nini haya mambo kila siku tunaiona Dar es Salaam, tunaona Arusha, Mwanza, kwenye majiji.
Yaani yes.
Nikasema kwani mimi siwezi nikadhubutu? Nikawa na wazo. Unajua kikubwa kwanza unakuwa na wazo, lile wazo unalichakata, unaliweka mezani, ili wazo unaweza nikafanyaje?
Ndio.
Mimi nina wazo lakini sina kipato, sina fedha. Nikawa na wazo. Kwa hiyo nilikuwa na wazo la kuanzisha harambee. Nikawa na harambee, nikawalika wadau mbalimbali, japokuwa nikiwa na lengo la kupata kiasi fulani, nikapata kidogo, lakini bado sikukata tamaa. Nikataka nioneshe kwanza, nioneshe kile nilichokuwa nawaza, nisimame. Sasa nikishasimama, kwa kile kidogo ambacho nakuwa nakipata, nakuwa nawekeza kidogo kidogo, nawekeza kidogo kidogo. Kwa hiyo natamani Cleo iwe kubwa zaidi kuliko hapa. Yaani hapa ni kama ninajipa asilimia, sasa hivi na asilimia 14 kati ya asilimia 100.
No.
Kwa hiyo bado nataka, bado natafuta, bado natafuta.
Lakini
Wewe unaweza kuona ni kikubwa, lakini mimi kwangu naona bado sana.
yes.
Yeah.
I say kweli hata mimi naona ni kikubwa kwa sababu najifunza kwa ulivyofanikiwa hapa.
Mm.
Mbona natamani na mimi najifunza kupitia hapa na nifikie hapa, lakini bado natamani kupiga hatua zaidi. Unaona ni kidogo.
Ya, kikubwa ni kuendelea kumuomba tu Mwenyezi Mungu, wadau waendelee kusapoti wanaoitazama Cleo24 TV, sio tu hapa Tarime, hata nje ya Tarime. Mwingine anaweza akawa labda mdhamini, tutafuta vipindi. Kwa sababu sasa hivi unavyojua sheria zipo na kanuni.
Ndio.
Kama sisi wamiliki wa online TV lazima tulipie.
Ndio.
Zipo zile ada za kila mwaka, lazima kila mwaka tulipie 500,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama labda unaanza kuapply lazima ulipie ile 100,000 ya kuomba na kwa ajili ya kukubaliwa. Pia lazima uende TRA ukadirie ile tax clearance.
Ndio.
Na pia bado kunatumia bando, tunalipia pango.
Yes.
Umeona? Haya, kama una wafanyakazi lazima wape bando, lazima upate nauli kwenda kutafuta habari. Hayo yote lazima uwe na kipato au uwe na chanzo, lakini bado tunavyo. Lakini bado kwa sababu hizi changamoto, ndio maana nikakwambia kwamba pale penye changamoto unaibadilisha inakuwa ni fursa.
Inakuwa fursa.
Yeah.
Yes. Shukrani sana, shukrani sana.
Na labda ningefunga kipindi mimi.
Kabla ya kufunga, labda na wewe ni mwandishi wa habari pia ni online au kwa maana ya blogger, labda mtu anahitaji kupata huduma yako, anaweza akakupataje? Utaje namba zako za simu, website yako, uko Butiama kwa maana ya mkoa wa Mara, mtu unaweza kukuta labda yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, yuko Arusha, anavutiwa na kazi zako, anataka apate huduma. Karibu.
Sawa, mimi ni blogger ambaye nina website na YouTube channel inaitwa Daily Talk. Ndo wananipata hivyo, na kwenye mitandao ya kijamii yote ipo na website pia. Lakini jina langu mimi kamili naitwa James Timba, almaarufu Timba TZA. Kwa address iko Butiama. Kwa hiyo ukienda Butiama pale ndo ofisi zetu zipo Butiama mjini. Kwa mawasiliano ni 0675834288 ndio utanipata.
Okay.
Na nafanya kazi mkoa wa Mara mzima. Ndio.
Asante sana. Ulitamani kufunga kipindi, mimi naomba nikupe uwanja huo wako sasa uweze kutufungia kipindi chetu cha leo.
Ndio, nitamani kwa sababu na mimi nilikuwa mtangazaji redio moja ya dini, na leo ni Jumamosi, ni siku ambayo wenzetu wanaenda ibadani.
Mtangazaji, okay. Yeah, okay. Yeah. Yeah.
Sasa nitaka nifunge kwa sio maombi, kwa neno fulani hivi ambalo nishalisoma hapo nyuma.
Okay, karibu sana. Okay, karibu sana.
Kama ukifungua hii ni Marko, lakini sijui ngapi ngapi, ishanisahau kwamba kipindi Yesu anapata mateso makali sasa, amebebeshwa msalaba kuelekea Goligota kwa ajili ya mateso. Umeona? Ndipo hapo hapo njiani alikutana na bwana mmoja. So alikutana, yaani katika vurugu mechi tu lile wanamvuta vuta anadondoka chini. Na wakati huo huo kuna kijana mmoja wa Kiafrika alikuwa anaitwa Simoni Mkirene, au kwa Kiingereza wanamuita Cyrene. Alikuwa anapita kutoka shambani. Umeona? Sasa pale pale wale askari walimshurutisha yule Simoni abebe msalaba wa Yesu. Wakati hajui, alikuwa ni mkulima tu anapita.
Anapita juu kinachoendelea.
Hajui. Umeona? Sasa hiyo ni funzo kubwa kwamba Mwenyezi Mungu anainua kupitia watu wanyonge. Umeona yule alipopata baraka za Mwenyezi Mungu. Hajui lakini akashurutishwa. Aliposhurutishwa ndio ikawa baraka kwake. Umeona? Kubeba tu ule msalaba ulikuwa umeshamuinua yeye mwenyewe kiimani hadi umeona, yani sidhani kama alikutana na madhaifu madhambi yoyote huko aliko. Umeona? Kwa hiyo alimsaidia mwenye nani Yesu mpaka pale msalabani. Umeona? Na alimsaidia yule msalaba kwa mzito wa mateso. Umeona? Lakini aliamua kujitoa kwa ajili ya yani walivyomshurutisha ndio ilikuwa fursa kwake yeye kufikia wokovu. Umeona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuinua kupitia watu wanyonge. Kwa hiyo umegeuza fursa katika changamoto kubwa sana, ndio ulipoinuka na uzidi kuinuka.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akujalie ufanikiwe na sisi tuige kutoka kwako.
Asante sana. Na mimi niko tayari kuwapa uzoefu wa ukihitaji tu ushirikiano, wala mimi sina hiana. Pale ambapo nimepita nitakuelekeza fanya hivi, fanya hivi. Kikubwa tukishafanikiwa wote tunaweza kusaidiana. Mimi naweza nikawa mbele lakini kesho nikarudi nyuma. Kwa hiyo nisipokusaidia wewe ukawa mbele, nikirudi nyuma nitashindwa kuomba msaada. Kwa hiyo huwezi jua ya kesho, kwa sababu wanakuambia ya leo huwezi jua ya kesho. Kwa hiyo ukimsaidia mwenzio unaweza ukawa kesho huyo huyo atakuja kukusaidia. Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, tuna la ziada. Tunashukuru, endelea kufuatilia Cleo24 TV kupitia YouTube channel yetu na Twitter. Tupo Tarime, Mara, Tanzania. Asante sana.
Pia unaenda live, pia unaenda live.
Huduma za live zipo na watu wamekuwa wakiona tunafanya live pia. Kama unahitaji huduma za live labda kanisani, mikutano na makongamano mbalimbali, karibu sana, tupigie simu 0766 42 49 28. Asante sana.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0679 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.